Alama Media.
Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Sport Comments kutoka hapa Alama Media. Na leo nina furaha kweli kweli kwa sababu ni siku nyingine ambapo tunakwenda kushuhudia kiputa dhidi ya Simba Sports Club na Bravo. Naam, tuko hapa kuangazia mechi hii ni ya namna gani, historia ya timu zote mbili na kwa namna gani timu hizi zinaweza kuwa na uhakika wa kuokota walau alama moja ama tatu kabisa. Tunaitakia kila laheri Simba Sports Club kutoka hapa nyumbani ambayo inawakilisha vema kimataifa, na leo ni siku ambayo tuna furaha kweli kweli kujadili mambo haya makubwa tukiwa hapa studio. Niko na mchambuzi moja ya mchambuzi mkubwa kabisa huyu, atajitambulisha mwenyewe. Majina ya watu haya bwana, unaweza ukakosea. Karibu bwana, ujitambulishe rafiki yangu.
Asante watazamaji wetu, mimi natambulika kwa jina la Mr. Victor.
Mr. Victor. Na Mr. Victor, tuko hapa kuangazia mechi ya Simba dhidi ya Bravo. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya soka na mchambuzi mkongwe, una lipi la kutuhabarisha kuhusiana na timu hizi mbili? Bravo ni nini? Ilianza mwaka gani? Historia yake ni timu ya namna gani? Tutegemee nini kutoka Bravo? Lakini pia vile vile kupitia Simba ikoje?
Bravo ni timu ambayo inatokea nchini Angola. Wote tunafahamu Angola ni taifa ambalo liko kusini mwa bara la Afrika, upande wa magharibi kule karibia na ziwa bahari ya Atlantic Ocean. Ni timu kongwe, lakini si kongwe sana ukilinganisha na Simba anayekutana naye.
Ndio.
Imeanzishwa mwaka 1983. Inatoka kwenye jimbo la mashariki ya Angola linaloitwa Moxico, ambalo kuna kamji pale kanaitwa Luena. Kwa hiyo hawa mabwana ndio wanatoka kwenye huo mji pale Luena pale.
Pale Luena pale.
Kwa jina lao wenyewe wanajiita FC Bravos kwa kifupi, ila ile FC inamaanisha Football Club, ila sasa pale inakuwa inatamkwa Kiangola, sio Kiingereza, Football Club do Maquis.
Football Club do Maquis.
Do Maquis
Kabambe kweli kweli, mpenzi mtazamaji.
ni timu ya daraja la kati. Naposema daraja la kati ni kwamba kwenye ligi yao ya Angola inaitwa Borotola League. Wenyewe wamekuwa wakiwa kwenye nafasi za katikati, si watu ambao wamekuwa ni washindani kwa maana ya kwenda kuzichallenge zile timu kubwa kama Petro Atletico au First de Agosto ambazo zimekuwa na majina makubwa na ndio wamekuwa hasa washindani wa kuchukua yale makombe kwenye ile ligi yao.
Makubwa mara kwa mara.
Japo mara chache chache wamekuwa wakijaribu kufika mbali kwenye mashindano ya Angola Cup. Wamewahi beba mwaka 2015 na mwaka 2016. Angola Cup ni kama unavyoweza kuita FA huku kwetu. Ni mara yao ya kwanza kuingia group stage kwa maana ya mashindano ya CAF. Ni mara yao ya kwanza. Kwa hiyo sio timu ambayo ina uzoefu mkubwa sana, ila sisi kama Watanzania tulio wengi nadhani tumeitambua kwa sababu iliwatoa ndugu zetu hapa Coastal Union.
Leo kwa nyuka nakumbuka.
Kule walienda Coastal Union walifungwa goli 3-0, na mechi ilivyokuja kuchezewa hapa nyumbani kwa Mkapa nadhani ilitoka ni bila bila. Ukiwafananisha na Simba ni tembo na sungura,
Vitu viwili tofauti.
ni tembo na sungura, tembo na sungura, kwa maana ya Simba tayari imeshajipambanua kama klabu kubwa Afrika, imekuwa ikifanya vizuri huu msimu wa sita sasa.
Almost wana consistency kubwa.
Huu msimu wa sita wanafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, wanaingia quarter final, Wameshindana na vilabu vikubwa, wametoa changamoto ya kutosha, lakini wamekuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiwauliza wanasimba wenyewe wana usemi wao, wanakuambia
Mm. Mhm.
Lupaso hatoki mtu, hatoki mtu.
Atoki mtu. Na nimesikia juzi wameongeza neno jingine huko wadau wanaita kalai. Watu wana mambo bwana. Pameongezwa jina siku hizi panaitwa kalai.
Ukiuangalia kwa juu wa zile picha zinazopigwaga za moja kwa moja live, huwa zinaonyesha ile shepu ya uwanja wa Taifa ambalo ni karai.
Mm. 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 Ya kalai.
Sasa limekuwa ni machinjio makubwa kwa timu nyingi za kutoka nje ndio.
Mm. Mm. Watu wanakaangwa pale. Na huwa inazua taharuki pale ambapo mambo yanakuwa ndivyo sivyo mara nyingi. Okay. Kwa hiyo hapo tumejaribu kuangazia kwa ufupi kuhusiana na historia ya Bravo kutoka kule nchini Angola, na tumeona kwamba sio timu kubwa sana ukilinganisha na Simba, ingawaje kwenye mambo ya soka bwana, mambo yanabadilikaga.
Ndio. Ndio.
Huwezi jua sayansi yao ya kutafakari mambo, kusoma mpinzani na kadhalika imefanikiwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo hatupaswi kumchukulia mtu huyu kama sungura, badala yake nafikiri ni vizuri sasa akachukuliwa kama tembo tu, kama tembo tu. Sawa. Sasa mechi hii tunaitazama itakuwa mechi ya namna gani?
Ni mechi ambayo naitabiri vile vile itakuwa ni ya upande mmoja.
Mhm.
Simba ataenda kudominate hii mechi. Ukiangalia ubora wa hivi vilabu sasa hivi vilipo ni tofauti kidogo na vinatofautiana.
Mhm.
Simba anaongoza ligi Tanzania akiwa na michezo 11, ameshinda michezo 9, kafungwa mchezo mmoja, katoa draw mchezo mmoja, yuko nafasi ya kwanza. FC Bravo anacheza ligi ya Angola, mpaka sasa amecheza michezo 12.
Mhm.
Kati ya michezo hiyo 12 ameshinda michezo mitatu tu,
Mhm.
katoa draw michezo 7
Mhm.
na amefungwa michezo miwili, kafungwa michezo miwili.
Mhm.
Sasa ukija anashika nafasi ya 5 kwenye ile ligi yao kule akiwa na pointi 16.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa tu.
Kuna utofauti sana. Amefunga magoli 11, kafungwa yeye karuhusu magoli 10. Kwa ni timu ambayo inaenda inashinda magoli alafu inaruhusu wavu wake. Lakini ni timu ambayo kwa rekodi hizo inaonyesha ina uwezo mzuri wa kulinda, kwa sababu haijashinda sana.
Mm.
Safu yake ya ushambuliaji kuipa ushindi si nzuri, ndio maana wameshinda tu michezo mitatu, lakini angalia draw walizokuwa nazo ni nyingi,
Mm. Mm. Na ni wastani wa kila mechi ni kama alikuwa anafungwa goli moja tu
ya ni kama wastani wa goli moja. Sasa wanakuja kwenye mashindano ya kimataifa kucheza na Simba ambayo yenyewe tayari ukinapomweka mnyama kwenye mashindano ya kimataifa huwa anakuwa tofauti kabisa na yule alivyozoeleka kwenye ligi zetu hii ya ndani, na ile mentality ya ushindi ilishajengeka.
na alivyozoeleka ligi ya nyumbani
Kizazi cha wachezaji kinabadilika, ila kinapokuja kipya kinarithishwa ile mentality ya ushindi.
wanarithi ile tamaduni
Lakini ukiangalia current position, mpira wanaocheza chini ya kocha Fadlu, Simba imekuwa ni timu ambayo ina presi sana, inakaa na mpira muda mrefu, lakini wanajitahidi kuwa na kasi, na vile vile wale wachezaji wake wa mbele wanabadilishana sana nafasi, kwa maana hawakai sehemu moja, wanakuwa na mikimbio mingi ndani ya uwanja, ambayo ile mikimbio inawatengenezea timu pinzani ugumu wa kuwakaba man to man.
yenye tija.
Matokeo yake sasa, ubora wa vijana wadogo kama kina Charles Ahoua, na ukongwe wa kina Ateba unakuwa unasaidia sasa timu inapata nafasi na wanazitumia vizuri zile nafasi kwa ajili ya kuscore. Kwa hiyo ninatarajia kuiona Simba ya leo ikiwa inashambulia kwa nguvu, na ndicho ambacho kocha Fadlu amekizungumza jana kwenye press conference kwamba watashambulia kwa muda mrefu, na uzuri ni kwamba wamekuwa na muundo mzuri vile vile wa kujilinda.
Mapema jana, ndio.
Tatizo pekee ambalo liko Simba, huwa wanatumia nishati nyingi sana. Sasa kudumu nayo ile nishati kwa dakika zote 90 wakati mwingine huwa inaleta shida, wanachoka.
Wanachoka.
Kwa hiyo hatujajua mwalimu wa Bravo atakuja na approach gani kwa kulitazama hilo, lakini nachoweza kusema ni kwamba Simba wajitahidi kuzitumia nafasi vizuri watakazozipata, kwa sababu hawatopata nafasi nyingi za kuscore.
Zote watakazopata
Huenda wale mabwana Bravo wakazuia kwa mtindo ambao utawanyima washambuliaji wa Simba kupata nafasi za wazi za kufunga magoli.
piga
Kwa hiyo watumie vizuri ili pale energy ya wachezaji itakavyokuwa inashuka, basi Simba awe na faida ya magoli nyuma, ambayo ile kisaikolojia itakuwa imeshawaathiri wapinzani wao. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo kwa upande wangu natarajia kwa asilimia nyingi tu Simba aweze kuibuka mshindi dhidi ya FC Bravo.
leo.
Ndio.
Naam, ni kipindi cha michezo hapa Sports Comment Alama Media, na tulikuwa tunaangazia kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Bravo kutoka kule nchini Angola. Tumeona kuna timu iliwahi kufungwa kule kwao, ilikuwa inaitwa nafikiri ni De Agosto, inamilikiwa na jeshi kule Angola, ilifungwa 3 kule kwao. Kwa hiyo nafikiri hatuna historia mbaya ya hawa watu wa Angola, ila wao bila shaka wanaweza kuwa wanajutia kupata nafasi za kucheza na timu kutoka hapa nyumbani. Naam. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali nakusihi uweze kusub account yetu ya Alama Media, lakini pia uweze ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu tunapoachilia tu, basi unakuwa wa kwanza kwanza kupata zile habari. Na usisahau kumweleza na rafiki yako kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, kule Instagram Alama Media, lakini TikTok Alama Media, lakini pia Facebook Alama Media na YouTube ni Alama Media. Na nategemea zaidi ushirikiano wako mpenzi mtazamaji. Tulikuwa tunaangazia na mtaalamu Victor hapa kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Bravo ambapo itapigwa pale uwanja wa Taifa, na bila shaka Watanzania wengi wamejitokeza kwenda kuangalia mechi ile. Tunampa asilimia kubwa Simba kwenye mechi kulingana na uchambuzi wa background na historia zao, lakini pia mienendo, current mienendo ambayo mpaka sasa timu hizi mbili zote inazo. Ni kama tunaweza kushuhudia nyavu ikitikiswa mara kadhaa siku hii ya mechi hii nzuri kabisa kuwahi kutokea. Na sasa nimesikia kwamba Simba pia wana usajili mmoja kabambe kweli kweli kutokea kule DRC, huyu bwana Mpanzu. Tunatarajia siku ya leo anaweza kuonekana kwenye mechi hii.
Hapana, nadhani dirisha la usajili kwa maana ya dirisha dogo litafunguliwa katikati ya mwezi wa 12. Leo tunavyozungumza tuko mwezi wa 11. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo tusitarajie kwamba Mpanzu anaweza akacheza kwa sababu bado hajatambulika rasmi Kafu kama mchezaji wa Simba.
Labda mawazo yake yanaweza kutumika tu kwa siri.
Ni kazi ya benchi ya ufundi, kocha ndio kazi yake.
Na tumeona michuano ya klabu bingwa na michuano hii ambayo Simba inacheza. Kumekuwa na dhana fulani kwamba hawa ni watu walioshindwa na hawa ni mabingwa wamekutana na nini. Wewe kama mchambuzi wa soka, ligi hizi mbili au mashindano haya mawili yana heshima gani au tuyachukuliaje? Ni kweli kwamba Klabu bingwa ina tija zaidi na huku tukuache kama kulivyo au tupuuze tu haya maneno au tufanyeje? Kwa sababu nimeona ni kama kumekuwa na mvutano wa dhihaka lakini ni maneno yanayokera kwa kiasi fulani. Hii imewakuta Yanga walipokuwa wakishiriki huku, lakini pia imewakuta Simba mara kadhaa wanaposhiriki, na sasa wako huko pia. Simba leo inapowakilisha nchi kupitia michuano hii, tafsiri yake ni nini
Ni kweli haya mashindano mawili kwa maana ya CAF Confederation Cup pamoja na Champions League ni mashindano ambayo yanaandaliwa na CAF, lakini yana uzito tofauti. Yana uzito tofauti kwa maana ya vigezo vinavyoziruhusu zile timu kushiriki kwenye yale mashindano, lakini vile vile pesa zinazotolewa kwa wale washiriki kama zawadi nazo zinasababisha kuwepo na utofauti.
kama zawadi?
Kigezo kinachotumika kwenye Champions League ni mabingwa wa nchi. Yule anayekuwa bingwa wa nchi ndiye anayepata nafasi ya kwenda kushiriki Champions League. Japo kuna nchi 12 ambazo zenyewe kulingana na ubora sasa wa ligi zake zinakuwa zinapewa nafasi mbili, kwa maana ya kwamba yule bingwa na yule anayekuwa mshindi wa pili wote wanashiriki Champions League. Kombe la shirikisho lenyewe wanaoenda kushiriki kule sio mabingwa, manake ni watu waliopata nafasi kwenye ligi zao kikanuni ama kwenye yale mashindano yanayoandaliwa na chama cha mpira cha soka. Inategemeana na nchi husika yenyewe imeamua kutoa ile tiketi kwa namna gani. Kwa hiyo kiufupi, ukiangalia hiyo mizania inakuonyesha kwamba Champions League itakuwa na timu ambazo kwa wakati huo ni bora, kwa sababu ndizo zilizopata nafasi ya kushika nafasi za juu kwenye ligi, lakini na zile fedha zinazotolewa kule. Ila kiuhalisia yanaweza yakawa na tofauti ambayo haipishani sana, ni ya kawaida, kwa sababu kwenye mpira huwa kuna kupanda na kushuka. Ziko timu ndogo ambazo nyakati fulani zinafanikiwa kushika nafasi za juu, zinabeba ubingwa, kwao zinaenda kushiriki Champions League, lakini uwezo wake bado ni wa kawaida. Na ziko timu nyingine ambazo ni kubwa, ila kuna nyakati kama mpira ulivyo zinatereza kidogo, zinaenda kushiriki shirikisho. Kwa hiyo haya maneno yamekuwepo ni kama chachandu ya mashabiki wa hizi timu mbili, ni utani wa jadi, dabi. Dabi siku zote huwa ni watu ambao wanatambiana, ni watu ambao hawaombeani mema, kila mmoja anataka kujiona mbabe kumshinda mwenzake. Kwa hiyo linapotokea huyu akashiriki Champions League, maneno yatakuwa mengi, huyu akaenda shirikisho naye atapewa ya kwake. Kwao ni swala la kawaida kwenye soka, ila tunaporudi kwenye heshima ya nchi, ikitokea timu mojawapo inafika mbali kwenye haya mashindano ni makubwa, Ni heshima kwa taifa.
Ni heshima. Mimi ni kushukuru sana kwa kuwa mechi haijachezwa, tulikuwa tunajaribu kuangazia tu. Tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza baada ya mechi, na bila shaka mtaalamu wetu Bwana Victor hapa atakuwepo kwa ajili ya kuzungumzia kwa mapana zaidi baada ya mechi hiyo. Lakini yeye ameipa asilimia Simba Sports Club kwamba inaweza ikaweza kupata ushindi kwenye mechi hii. Na mimi sina la kuongeza wala la kupunguza. Nikiwa hapa studio nina kila aina ya furaha ya kukutakia kila laheri kwenye mechi hii, na taifa zima tushirikiane kuiombea Simba Sports Club ili tukawakilishe vema katika hatua hizi muhimu kabisa, ambapo kila mtu anapaswa kushinda akiwa nyumbani kwake. Kushinda ukiwa nyumbani kwako kuna heshima yake. Baada ya kusema haya, mimi nikutakie kila laheri mpenzi mtazamaji, lakini pia nimtakie kila laheri rafiki yangu, kwa sababu na yeye pia atakwenda kutazama mechi hii. Mimi ni Prince Nandonde kutoka hapa Alama Media. Kwa heri na bye bye. Na.